Mbona wewe?
Ule utata umeisha. Kijana ataelekea Misri.
Mpanzu. Mwayombo.
Anaenda kuungana na wenzake kambini.
Sasa nilijua labda amesajiliwa na
Hapana.
Hamna.
Hapo mnajua msichojua yule amekataa ofa ya Berkane mwenyewe.
Berkane ipi ya Misri huko?
Yes, you know, ya
Ya Morocco.
Ya Morocco.
Yes.
Unajua nilishtuka kidogo kwa sababu nikajua mazungumzia Genk, kwa sababu Genk najuaga aligonga mwamba.
Aha, amekataa ofa pia ya Royal Antwerp. Hii mnaitwa hivyo, si ndio inaitwa hivyo Ubelgiji?
Royal Antwerp.
Yes. Amekataa hiyo pia.
Hata kwa nini mara ya kwanza ulikuwa unataka kumpeleka Genk?
Yaani target yake anataka awashe moto msimu ujao Champions League.
Tawashika.
Ili kitokea sasa timu zimekuja pale. Ya pande ndege moja kwa moja
Wasiwasi kiberiti kisika kimeloa maji.
Na manake itakuwa amekataa hadi ofa ya ndugu zetu hapa.
Hiyo sasa hiyo ni story ambayo siku moja tutashuka nayo hapa. Hiyo tuna detail kabisa.
Kwa Mpanzu amepiga chini ofa zote. Saizi
yupo Simba. Yeye alichokuwa anataka vile vitu vyake vile vikae fresh.
Kwa kuwa vimewekwa vizuri.
Basi. Kila kitu kimeisha. Kwa hiyo na sisi mjadala tumefunga. Waendelee wengine.
Tunafunga. Saizi tunasubiria akianza mazoezi tunakuja na ile.
Si kimya. Akianza mazoezi tu. Tunakuja na ile nyingine ile. Ilikuwaje? Si kama wao walipigwa 300 kule, mtu ameenda kujenga gorofa kule. Sasa na sisi tutatoa ya huku ilikuwaje?
Du. Sawa.